Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka leo pirika na papara za dunia zimewapelekea Waislamu wengi sana kuachana na nyiradi za asubuhi na nyiradi za jioni. Pamoja na kuwa Muislamu anatakiwa ajilazimishe kutafuta wakati, nafasi ya kuweza kusoma nyiradi za asubuhi na nyiradi za jioni ili iwe ni kinga kwake yeye na familia yake. Lakini pia kama Muislamu utakosa kabisa wakati au nafasi ya kusoma nyiradi zako za asubuhi, na kuhusia sana usiachane na nyiradi tatu, adhkari tatu ambazo ni kinga nzuri kabisa na zina thawabu tele. Nyiradi wa kwanza au radi wa kwanza, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Uradi wa pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Uradi wa tatu ni raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Kwa narudia na hii vile vile mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Narudia, utasoma mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Uradi wa pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Uradi wa mwisho ni raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Tafuta wakati, nafasi ya kuweza kuikinga nafsi yako na kukinga familia yako, mali zako, nyumba, kupitia nyiradi mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, nyiradi za asubuhi na nyiradi za jioni. Lakini kama utakosa kabisa nafasi, na kuhusia ndugu yangu Muislamu, japo hizi nyiradi tatu usiziache. Bismillahi alladhi la